Shinyanga ama nje ya Shinyanga kikubwa kama hiki, alafu eti kuna kiongozi kati yetu katoa hela yake mfukoni. Tusidanganyane, aidha ni waumini wenyewe au mfadhili, lakini asilimia kubwa ya misikiti yetu hapa Shinyanga inajengwa na wafadhili. Visima vyote, hata kile cha mkono. Sisi wote tumetoka maeneo mbalimbali hapa. Kuna msikiti ushawahi kuchimba kisima kikubwa cha grili kwa gharama zake? Naambieni msikiti gani? Lakini naweza nikasimama mimi nikasema tunachimba visima, tunajenga misikiti. Tusidanganye watu bana. Tuwataje watu kwa kheri zao, hata kama hakusema umtaje kwa jina, sema tu ukweli kwamba kitu hichi kimefanywa na fulani. Kwa hiyo ndugu zetu wa Istiqama wa Ibadhi ndio wanaifanya mambo makubwa hapa mjini. Hawa Ibadhi ndio wanaifanya mambo makubwa. Pamoja na sisi tunafanya jitihada zetu sisi kama waumini, lakini wana mkono mkubwa sana. Ndio maana sisi tukamwombea marehemu Mzee Phantom hapa. Watu wanasema labda tunajipendekeza. Kwani Phantom yupo hai? Tulimwombea dua sababu alitoa milioni 10 kwenye dispensary yetu hii. Milioni 10 alitoa wakati tunajenga dispensary hapa. Alitoa milioni 10. Alikuja Salum Hamisi hapo jambo, alisimama hapa mimbari, aliahidi milioni 1 na akatoa. Kwani tusiombee dua? Kwani tusiwataje? Leo nije niseme kwamba sisi ndio tumefanya? Hapana. Kwa hiyo vijana wetu hawa, vijana wa marehemu Nasoro Shibibi, ni waibadhi, ni watu wa Istiqama, lakini wanajenga msikiti tunaisali sisi Ahli Sunnati wal Jamaa. Na misikiti mingi wakao ni ule pale na mwingine wanajenga kule wa kisasa kule Matanda. Lakini misikiti mingi wamejenga, tunasali sisi, tumekabidhiwa sisi. Kwa hiyo tuwataje kwa kheri, tusijifakarishe kwamba sisi ndio tumefanya. Si kweli. Tuwe wa kweli. Tukiaminiwa kwamba shekhe simamia, sema hivi nimeaminiwa kafanya fulani. Sio tena niseme tena mimi sema mimi ndio nimefanya. Tusidanganye watu. Kwa hiyo hawa tuombee dua na wengine wengi ambao wanaifanya kheri katika mji huu. Hata Waturuki wakijenga msikiti, si kwa sababu labda nyinyi watu wa eneo fulani labda wamekupendeni, labda mnafanya harakati sana za dini ndio maana wanakujengeni msikiti. Wapi na wapi Waturuki na harakati zetu. Kwa mfano sisi kata Mufti Simba tuna harakati zetu za kujenga misikiti, tulianza mwaka 2017. Kwa hiyo Mturuki akija akijenga msikiti katika eneo letu, hatusema bana anatuunga mkono sisi kwa sababu anaona tuna maendeleo. Hamna. Wao wakiona mahala hapa naweza tukaweka msikiti, wanaweka msikiti. Si kwamba eti wanakuungeni mkono nyinyi mna maendeleo sana. Hata sisi kwenye kata yetu tuna msikiti mmoja hapo Madina, msikiti ambao Jumapili ndio zamu yao, wana msikiti pale. Waturuki wamevunja ule msikiti wa Madina, wamejenga msikiti mpya. Si kwa kuunga mkono juhudi za kata Mufti Simba, wamejenga msikiti kwa sababu ya sadakatun jaria, kwa ajili ya wao wenyewe kujinufaika, kwa ajili ya kunufaika akhera, si kwa sababu ya kutuunga mkono. Si tumeelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo tuwaombee dua hawa vijana. Wameanza ukarabati, tuwaombee dua. Na tulitangaza siku ya dua ya mwaka mpya kwamba tukimaliza tu dua ya mwaka mpya wanaanza kazi, na kweli wameanza kazi, inaendelea. Tumeomba tu leo pasimame tuswali, tumeweza kuswali, kazi itaendelea kesho mpaka hapo watakapomaliza. Tuombee dua sana vijana hawa, ni vijana wanaojitambua, tofauti na vijana wengi ambao wakiwachwa na wazazi wao hawana habari. Sasa wanawekeza kisima hicho leo kipo tunakitumia, kimetupunguzia gharama za maji. Tulikuwa tunalipa mwezi wa Ramadhani mpaka 800,000 maji. Leo hii tunalipia tu umeme kwa sababu water pump ipo, maji yanatusaidia. So, na leo hii wanakarabati msikiti huu kwa gharama kubwa. Hawa watoto tuombee dua, na wengine wanaifanya kheri katika msikiti wetu na misikiti mbalimbali tuombee dua, wenye kuchimba visima, wenye kujenga misikiti, wenye kujenga madrasa, tuombee dua. Hakuna mtu yoyote, si maalimu yoyote, si shekhe yoyote anayetoa hela yake mfukoni kufanya haya mambo. Wanatoa watu sadaka zao. Kwa hiyo tusijifakarishe kwamba si ndio tunaifanya. Tuwe wa kweli, tuseme wale ambao wanajitolea kwa ajili ya nini? Ya kufanya kheri zao. Tusiwadanganye watu. Kwa hiyo mwisho wa matangazo haya tutafanya dua kuombea hawa vijana na wengine inshallah. Tangazo la kwanza ni habari tu zinarushwa rushwa. Muwe mnaangalia watu wa Shinyanga siku moja moja mnapita kuona. Nakumbuka mwenyekiti wangu, simama bana wakuone mzee Someko. Wakuone tu mwenyekiti, ndio mwenyekiti wa kata yetu wa Mufti Simba. Ipo klipu moja nilitoaga zamani.
Kasimama pale kwenye pagara lao la msikiti wa Muumini Mwasele. Tulivyoanzisha tu mpango, ilikuwa ni wiki ya pili kwa zamu yao msikiti wa Mwasele. Anazungumza mwenyewe mwenyekiti hapa kwamba hili pagara limekaa miaka zaidi ya 5. Limesimama, halijaendelezwa na mtu yeyote. Kwa hiyo tumeamua kujiunga na utaratibu wa kata Mufti Simba ili tuweze kuendeleza huu msikiti. Sheikh, huu msikiti haujaisha. Amsali mnasali. Hakuna madrasa. Na ninaambiwa kuna watoto 60. Hakuna nyumba ya mwalimu pale. Nyumba ya mwalimu ipo, msikiti wa kisasa umekamilika kila kitu. Kwa harakati hizi hizi. Na klipu yake ipo, anasimama liko pagara kabisa, mimi nalionyesha pagara kabisa. Sasa mimi ndio mtangazaji wa mpango. Mimi ndio mrushaji. Ukisikia kuna watu wanarusha rusha habari za uongo, ndio mimi sasa mrushaji mwenyewe. Ukisikia kuna watu wanarusha rusha kwenye mitandao kwamba wanafanya hiki wanafanya hiki, mrushaji mwenyewe ndio mimi. Tangu mwaka 2017 narusha, na ndio maana hili jambo limeenea nchi nzima mpaka nje ya nchi, mpaka tunapata mchango kutoka nje ya nchi kwa sababu watu wanaona kupitia mtandao wa Mufti Simba. Mimi ndio mrushaji mkuu sasa, ndio nasema huyu bwana nilimrusha mwaka 2017, anasema pagara unaliona lina miaka zaidi ya 5 tunahangaika nalo. Kwa hiyo tumejiunga na huu mpango wa Mufti Simba ili tuweze kumaliza msikiti, na umeisha, watu wanasali na kuna madrasa pale, watoto wako karibia 60, na kuna nyumba ya mwalimu alishahamia na Ijumaa wanasali mashallah, kila kitu kipo, umeme, maji, spika, kila kitu kwa harakati hizi hizi. Na hapo tunapokwenda Jumapili tumejenga madrasa pale Madina. Kwa kuna madrasa, kuna vyumba viwili vya madrasa na ofisi ya mwalimu. Baada ya ukarabati ule msikiti uliovunjwa, tukajenga madrasa. Leo hii watoto wanasoma pale. Kwa hiyo misikiti tuna nyumba za walimu kama 5 tumejenga. 2 zimekamilika, walimu wamehamia. Tatu iko hapo msikiti wa Istiqama Lubaga, unasubiri kupauliwa nyumba ya mwalimu pamoja na maduka, unasubiri kupauliwa. Ya 4 Masjidi Taqwa Ndala inasubiri kupauliwa. Nyumba ya 5 iko Albashir. Sheikh msimamizi wa simama Sheikh akuone. Huyu ndio msimamizi wa msikiti wa Albashir. Nyumba iko kwenye lenta, kwenye lenta. Nyumba ya 5 hiyo. Kwa hiyo zipo nyumba, ipo misikiti, zipo kabisa. Kwa hiyo mwe mnakuja kuona, msisikilize maneno ya watu ambao yakuluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanasema kwa vinywa vyao, kwenye nyoyo zao wana vitu vingine. Kwa hiyo inshallah niliona niseme hilo ili tujue kwamba hizi kelele tunazopiga hapa kila siku zina kazi inafanyika. Sema tu watu wengi huwa hatupendi kwenda kuangalia, kushiriki, lakini vitu vipo, na wale ambao kwenye mtandao wa Mufti Simba wanaona, na tuna ziara, watu wengi wametembelea miradi yetu. Wale ambao mko kwenye mtandao wa Mufti Simba mnaona watu wengi, watu wa Mwanza wanakuja kujifunza hapa. Sheikh wa mkoa wa Mwanza na viongozi walikuja kukaa siku 2 hapa kujifunza mpango wetu huu, na ndivyo walivyoondoka hapa wakaenda kuanzisha mpango kujenga vituo vya afya 7. Vile vituo vya afya 7 Mwanza walikuja kusomea hapa. Sema sisi ni kakata tu, lakini wao walichukua wakaenda kulitengeneza kimkoa. Sasa wanajenga vituo vya afya 7, lakini walikuja kusoma hapa. Sasa akitokea mtu anasema na hamna lolote, tumwachie Mwenyezi Mungu, labda pengine mtu anakuwa ana husda kwenye nafsi yake, ana chuki kwenye nafsi yake. Tumuombee dua ama tuombee dua watu wenye tabia kama hiyo. Na sisi tufanye haya mambo kwa ikhlas. Tufanye haya mambo kwa ikhlas, kutafuta radhi za nini? Za Mwenyezi Mungu. Tusitafute sifa kwa watu, tusitafute watu watusifu, sisi tufanye kwa ajili. Ila akitokea mtu kupotosha, tutajibu. Sisi watu semi, sisi watu semi kabisa. Huwa tu kimya kimya. Lakini akitokea mtu kupotosha, uongo ukiukalia kimya, mwisho wake unakuwa ukweli. Mtu anasema nyinyi mmekaa kimya tu. Hamna kitu, nyinyi mmekaa kimya tu. Mwisho wake watu wanaamini kweli hamna kitu. Ukizingatia kuna baadhi ya watu wapo nje ya nchi, hawapo hapa, walituamini tangu tulivyoanza na hawajawahi kukanyaga Shinyanga hata siku hii. Wanaona tu kwenye mitandao tunafanya hivi tunafanya. Sasa kitokeza mtu alhumuhumu hapa hapa na ana heshima zake akasema kwamba hamna, kidogo naweza kaleta kama wenyewe wanasema hamna. Sasa tunadanganywa sisi. Hatudanganyi, mambo yapo. Na kama huamini wewe uko Shinyanga, nenda kaangalie kila sehemu tunazungumza kuna kitu fulani, nenda kaangalie. Una simu ya smartphone, fungua tu Masjid Mufti Isa, cheki mle, pekua, utakutana na vitu kibao yapo. Kwa hiyo tusidanganywe, na huu sio ulimwengu kudanganyana. Ulimwengu sasa hivi bana wa kidigitali, utamdanganya nani? Muongo mtu anapekua, anakuonyesha hiki hiki hiki. Kwa inshallah Jumapili zamu ya Masjidi Madina. Darasa zetu za Kila Jumamosi mpaka Alhamisi zinaendelea za watoto wadogo. Kesho asubuhi saa 1:30, vijana sekondari kesho asubuhi saa 1:30. Kina mama asubuhi saa 2 darasa linaendelea. Jumamosi hiyo na Jumapili. Jumatatu kwa wale watoto wanaokwenda shule saa 11 jioni darasa linaendelea mpaka saa 2:30 usiku kwa watoto wadogo wale. Lakini kuna darasa la watu wazima linaanza saa 1 baada ya magharibi mpaka saa 3. Hiyo ni Ijumaa na Ijumaa mosi na Jumapili, ndio darasa la watu wazima kuanzia baada ya salati al-magharibi mpaka isha. Jumatatu ni watoto wadogo wale ambao wanaenda shule wanasoma hiyo Jumatatu mpaka Alhamisi. Ama Jumamosi, Jumapili kwa kuwa tuko nao kutwa nzima, jioni darasa la jioni linakuwa halipo. Kwa wazazi tuwahimize watoto wetu, na tupo wenyewe darasani. Tunapozungumza tuko sisi wenyewe hapa ndio tunaendesha darasa hizo. Kwa hiyo jioni leteni watoto wetu wasome inshallah. Ama sadaka zetu za Sheikh Rajab Kiungiza, kwa kuwa tunaenda kwenye shughuli pale, yeye ndio msimamizi pale mambo ya nasaha, na kuna mgeni hapa tutazipata nasaha pale kwenye dua. Lakini naona nimtambulishe kadhi wa mkoa wa Arusha, lakini ndio muongozaji mkuu wa hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Yeye ndio muongozaji wa hija. Lakini tunaye kaka yetu Alhaji Bashir, ndio atakayetuombea dua. Tena kaka, ungekuja huku mbele. Kaja naye mwaka huu alienda hija na tangu amerudi hajafikisha siku 40. Kwa hiyo bado dua yake ni makubuli. Yeye ndio atakayekuja kutuombea dua. Walikuwa na mzee Kiungiza, Alhaji Bashir njoo hapa mbele tuombee dua. Baada ya ikhlas tatu hizi tupate dua ya haji, maana hatukujaliwa. Haya, aha, tufanye dua kawaida. Sema dua mahujaji itapigwa hapo hapo inshallah, tutapigwa pamoja wapate na wengine ambao hawapo hapa. Basi tusome ikhlas tatu na alam nashraha hii moja, alafu ile dua ile ya hawa ndugu zetu itaenda kujumlishwa kule kwa nia zetu inshallah.